You Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu naishi. Asante Roho wa Mungu. Amen. Ninaomba uchukue daftari na kalamu na uweke utulivu sana tunapojifunza, na Mungu atakubariki. Hakikisha uwe na daftari yako pamoja na kalamu yako. Amen. Baadaye nitakufanya maombi na watu na ninaamini utabarikiwa. Jumapili tulijifunza kwa habari ya sadaka inavyokuungamanisha na madhabahu. Tukaendelea tukaishia kwenye aina za sadaka. Naomba leo andika somo letu, aina za sadaka muhimu, aina za sadaka muhimu ambayo hautakiwi kuikosa kwenye madhabahu. Aina za sadaka muhimu ambazo hutakiwi kukosa ama kuzikosa kwenye madhabahu. Aina za sadaka ambazo hautakiwi kukosa ama kuzikosa kwenye madhabahu. Andika vizuri sana watu wa Mungu. Watu wa Mungu, unapofundisha kwa habari ya sadaka, mtu kama mimi nikiwa nafundisha habari ya sadaka, moyo wangu huwa unatetemeka kidogo, na moyo wangu huwa unabeba utofauti fulani nikiwa najaribu kufundisha kwa habari ya sadaka. Ukisema sadaka unaongelea kitu cha tofauti na kitu cha kipekee sana kwenye maisha ya Mkristo. Yaani tu ukiongelea sadaka unaongelea kitu cha tofauti na cha kipekee sana kwenye maisha ya muumini au Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu uhai wa Mkristo, uzima wa Mkristo upo kwenye kile anachokitoa mbele za Mungu wake. Uhai wa Mkristo yoyote, uzima wa Mkristo ambaye yuko hai na ule uzima uko ndani yake, it depend about, inategemea na zile sadaka anazozitoa mbele za Mungu wake. Utambulisho wa Mkristo katika ulimwengu wa kiroho ni sadaka zake. Mkristo ambaye anajitambulisha ye ni nani na anafanya nini na ni kitu gani alichonacho na ni mtu wa aina gani katika ufalme wa Mungu, ni yale matoleo ama zile sadaka zake anazozitoa. Andika vizuri sana. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho hautambui maombi ya Mkristo anayeomba. Ulimwengu wa kiroho unatambua sadaka za Mkristo anayetoa. Yaani ulimwengu wa kiroho hautambui maombi ya Mkristo anayeomba, bali ulimwengu wa kiroho unatambua sadaka za Mkristo anazozitoa. Na kama unavyojua maisha yetu sisi wa Kristo chanzo chake ni rohoni.
Chanzo cha maisha ya sisi Wakristo ni rohoni. Huo ndo chanzo cha Wakristo, ni rohoni. Kwa hiyo ili kuanza kupata utambulisho wa kiroho na ulimwengu wako wa roho uwe na uwezo na uwe na nguvu, utaanza kuutambulisha kwenye sadaka zako. Kwa lugha nyepesi kwa hivi, kuna wale ni waombaji sana wasiyetoa, na kuna wale ni watoaji ila ni wavivu kuomba, lakini anatambulika sana. Anatambulika sana katika ulimwengu wa roho kuliko huyu anayeomba. Anatambulika huyu anayetoa. Na ndio maana wakati malaika alipomwendea Kornelio alimwambia simple vitu virahisi sana. Akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako na sadaka zako zimesikika. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 3. Naomba ufungue Biblia. Fungua Biblia, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 3, Biblia imeandikwa: Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila utoa zabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe zabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipokuwa, ndipo mahali pa juu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe zabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyonena mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyovu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhila hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. 7. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi usioweza kuwahesabu wala usiweza kuwahesabu wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Mstari wa 9, tusome Biblia watu wa Mungu. Let us read the Bible. Tunaenda 1 2 3, mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako Na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mstari wa 11, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala ukujitakia maisha ya siku nyingi, wala ukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala ukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. 12 kwa sauti wote. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala badala yako hatainuka mtu kama wewe. 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata apata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Mstari wa 14. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Mstari wa 15. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana. Akafanya nini tena? Akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za nini? Za amani. Akawafanyia karamu watumishi wake wote. Mungu akubariki. Nisikilize vizuri. Sulemani ni mtoto wa mfalme Daudi, na baba yake Daudi ni baba aliyempenda Mungu sana, na ni baba ambaye alitembea katika njia za kimungu sana, na ni baba ambaye aliamini kumtumikia Mungu pamoja na mali zake. Ni baba ambaye moyo wake kwa Mungu usimwambie chochote, yeye alimwamini Mungu sana na mali zake zote. Mfalme Daudi alikuwa akimkosea Mungu, alikuwa iko razi akubali Mungu ndiye ampige, wengine wasimpige. Na Mfalme Daudi hakutamani chochote ambacho anataka mfanyie Mungu wake akifanye bure, alitaka ajigharamikie yeye kwa ajili ya Mungu wake. Wacha Mungu mnisikilize kwa utulivu na unisikilize vizuri. Kwa neema ya Mungu Daudi akampata mwanaye ambaye ni Sulemani. Na alipompata Sulemani, Mungu akamtawaza Sulemani kuwa mfalme. Mungu akamtawaza Sulemani kuwa mfalme akiwa bado kijana mdogo mwenye umri kama miaka 17. Bado kijana mdogo sana, akapata neema ya ufalme. Neema ya ufalme imemwangukia Sulemani kwa sababu ya neema ya baba yake. Ila Sulemani akatafakari na akajielewa yeye bado mtoto mdogo na amepata neema ya kuongoza, na watu ambao anatakiwa kuongoza ni wengi mno, tena wakubwa kumzidi, wenye upeo, wenye ufahamu. Yaani namna ya kuamua, namna ya kuwahukumu, Sulemani alikuwa akitafakari, anaona ni ngumu sana. Sasa Sulemani anajua, anatambua Mungu ndiye aliyemsaidia baba yake Daudi, na Mungu ndiye aliyemfadhili baba yake Daudi. Analielewa na anajua, na anataka pia Mungu ahusike pamoja na yeye. Kabla Sulemani hajaenda kumuomba Mungu, alimtafuta Mungu kwa matoleo. Nisikilize vizuri. Kabla hajaenda kumuomba Mungu, alianza kusema na Mungu kwa njia ya sadaka. Akamtafuta Mungu kwa matoleo. Biblia imeandikwa vizuri sana. Sulemani akaenda mahali pa juu, ina maana madhabahuni. Alipoenda mahali pa juu akuomba, Sulemani It doesn't pray, hakuomba, bali alisogeza sadaka zake. Biblia inaongea hapa. Biblia inaongea, basi mfalme akaenda Gibeo ili atoe dhabihu huko, kwa ndipo mahali pa juu palipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketeza juu ya madhabahu ile. Alijua kanuni ya sadaka inatolewa kwenye madhabahu, na akasogea kwenye madhabahu, wala kumwomba Mungu, yeye akatoa sadaka maelfu na maelfu ya kuteketeza. Sulemani alipomaliza kutoa sadaka tu, usiku Sulemani akalala. Ulimwengu wa roho inafanya kazi majira ya usiku sana. Sulemani alipolala usiku tu, Mungu akamwijia Sulemani. Alitikisa, ina maana Sulemani alitikisa ulimwengu wa kiroho kwa njia ya sadaka. Sulemani alitambulisha ulimwengu wake wa kiroho kwa njia ya matoleo yake. Sulemani, Mungu akamwijia Sulemani akamwambia Sulemani, omba, omba utakalo. Pray what you want and I'll give you. Omba utakacho nitakupa. Sio Sulemani aliyeomba kwa Mungu. Mungu anamtaka Sulemani aombe. Kwa nini Mungu anamtaka Sulemani aombe? Kwa maana alichokifanya, ulimwengu wa roho umetambua sadaka za Sulemani, lakini Mungu hataki akae kimya baada ya kumchokoza kwa sadaka. Watu wa Mungu, iko hivi. Chukua mfano. Nenda kwa mtu, mpe hela, tena hela za kutosha. Ukimpa hela za kutosha, kama alikuwa amekaa kimya yule mtu, utashangaa ghafla anaanza kuongea. Ghafla anakuambia, yani unataka nifanye nini? Nini? Utoaji unachokonoa kilicho ndani ya nafsi ya mtu, inachokonoa ulimwengu wa roho ya mwanadamu, inachokonoa moyo wa mtu. Utoaji unamfanya hata aliye bubu aishi kulukaluka hata kama juu kuongea. Mungu anamwambia Sulemani, omba utakalo, kwa sababu maisha nichokoza na umeshabariki moyo wangu, omba. Ndipo Sulemani akaanza kuomba. Umemfanyia fadhila nyingi baba yangu Daudi, badala yake umemchagua mwanaye ambaye ni mimi, ili niweze kuwa mfalme kwake, kwa watu hawa. E Mungu, niangalie, mi bado ni kijana mdogo tu, sijui namna kunenda na kurudi. Naomba unisaidie, nipe hekima na akili jinsi nitakavyoweza kuwahukumu watu hao. Mungu anamwambia Sulemani, hata na kile ambacho hujaomba nitakupa. Kwa sababu gani? Kuna vitu nimevigundua kwako, kuna vitu nimevielewa kwako. Hata na kile ambacho haujakiomba, haujakitamka, I'll give you. Utoaji uliotoa umefungua ufalme wako na mbingu zako kiasi kwamba natakiwa nifanye hata mengine ambayo hata kuyaomba. Akamwambia, nitakupa baraka, nitakupa ufahari nyingi kuliko wafalme wote, na kuna mfalme atakaye kuweko kama wewe. Nitakubariki sana, nitakutajirisha, nitakuinua sana. Kwa maana jambo ambalo umeliomba kwanza, nilijua utaomba utajiri, lakini umeomba akili. Nilijua utaomba pesa, lakini umeomba hekima. Maana mtu mwenye akili ndo anaweza kutatua maisha ya watu. Mtu mwenye hekima ndo anajua namna kurespondi kwa ajili ya watu.
Akaambia ulichokiomba ni kitu cha kipekee sana, nitakutendea tena, nitakutendea tofauti hata na hayo ambayo hukuomba. Mtu mmoja aseme amen. Mfalme Sulemani aliposikia Mungu amemjibu, anaongea na Mungu wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho. Alipoona Mungu amemjibu, alichokifanya Mfalme Sulemani, akaenda mbele za Mungu, akamtolea Mungu sadaka ya amani. Sadaka ya amani, akajiconnect tena kwa sadaka ya amani. Inamaanisha ufalme wake utawale na amani. Maana sadaka ndio kiunganishi, sadaka ndio kina connect, inanunua kitu. Akaenda akatoa sadaka ya amani. Ukifuata ufalme wa Sulemani ya kupigana vita, ufalme wa Sulemani hakuna vita vyovyote vilivyotokea kwenye ufalme wa Sulemani. Nini? Aliconnect ufalme wake na sadaka ya amani. Nani ananielewa vizuri? Watu wa Mungu, iko hivi. Unapotoa sadaka, sadaka inakuwa inakutambulisha katika vitu vikuu vitatu. Unapotoa sadaka, sadaka inakuwa inakutambulisha katika vitu vikuu vitatu. Namba moja, unapotoa sadaka ama unapotoa kitu ama sadaka, Mungu anakuwa anatambua aina ya moyo ulionao kwake. Unapotoa sadaka, Mungu anakuwa anatambua aina ya moyo ulionayo kwake. Watu wa Mungu, ulimwengu wa kiroho au Mungu ambariki mtu kwa sababu anataka kubarikiwa. Mungu huangalia moyo alionao yule mtu ili Mungu aweze kumtendea yule mtu. Tunaweza wote kwenda mbele za Mungu. Niangalieni vizuri watu wa Mungu, andika kwa makini sana. Tunaweza kwenda wote mbele za Mungu na kila mmoja akawa na uhitaji ili Mungu amsaidie. Lakini ili uweze kubarikiwa, Mungu anaanza kuangalia aina ya moyo wako. Moyo wako ni wa aina gani kwa Mungu, ili Mungu afanye juu ya maisha yako. Lazima ujue unapoenda kutoa sadaka, Mungu anaanza kutafuta aina ya moyo. Mungu anaanza kukagua moyo wako. Mafanikio yoyote ya mtu yoyote katika yeye na Mungu wake, lazima Mungu akontrol na atafute moyo wako ni moyo wa aina gani. Biblia inasema hivi, Wakolosai ile sura ya 3. Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Lolote ufanyalo fanya kwa moyo, kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Unapofanya kitu kwa Mungu, chunguza moyo wako. Yaani anakuambia kama kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Kwa nini si kwa mwanadamu? Mungu ukija kwake na ukafanya kitu kwake, you never pretend God. What I can say, hauwezi ukamficha Mungu ama ukajifanya kuwa bora kwa Mungu wakati wewe si bora. You never pretend to him. Unapoanza kufanya kitu cha ishara ya utoaji kwa Mungu, anza kukagua na kuchunguza moyo wako namna kutoa mbele za Mungu. Biblia inasema hivi katika ukifungua Wakorintho wa pili, nisikilize vizuri sana Tomo. Na ndio maana kuna watu wengi ukiwaambia kwa habari ya kutoa, atakwambia mimi nimetoa sana. Yaani mimi nilitoa sana. Mimi nilijitoa sana. Kuna kanisa nilitoa sana. Yaani nilitoa sana. Lakini kila alipokuwa akitoa ndo anazidi kufilisika. Unajua kuna mtu kila anapotoa ndo anaharibikiwa. Kila anapotoa ndo mambo yanaenda vibaya. Kila anapotoa ndo anafail. Lakini anajiuliza, mbona nimetoa sana? Yaani mimi ni kuna mali nimetoa.
Hizo ni nini? Utoaji sio shida. Aina gani ya moyo ambao ulikuwa ukitoa? Sio shida kutoa, lakini ni aina gani ya moyo ulikuwa ukiubeba kwa kwenda kutoa sadaka? Maana kuna mtu anaweza akatoa kitu kwako kwa uhitaji wa kitu fulani, na kuna mtu anaweza akafanya kitu kwako kwa kujionesha yeye ni nani kwako. Kuna mtu, unajua ziko system za watu fulani hutoa sadaka kwa njia ya maonyesho. Fulani huyo ametoa na hao ametoa. Kuna makanisa huwa yanafikiaga viwango watu wanaanza kutoa kwa kushindana. Hawatoi tena kwa moyo wa baraka, anatoa kwa kushindana, anatoa ili nabii ama mchungaji ama watu waone anatoa. Sa unapoleta sadaka, Mungu aangalii unatoa kwa ajili gani, anaanza kuchunguza huu moyo una unyenyekevu kiasi gani, huu moyo umejitoa, yaani umenibebaje mpaka ameibeba sadaka hii. Nisikilize, ni nani ishawahi kubeba kitu cha thamani na akaenda kumpa mtu wa thamani? Iko hivi, unapobeba kitu cha thamani, moyo wako utathamini kile kitu, na unaenda kumpa kama ni wa thamani, moyo wako unathamini yule mtu unavyoenda kumpa. Utakavyoenda kumpa, the way unavyomwendea, kwa sababu unathamini kile unachoenda kumpa na unamthamini yule unaenda kumpa, kuna jinsi utakavyompa. Maana moyoni unampenda, unamkubali, na moyoni unamthamini. Kuna namna utakavyompa kile kitu, utakavyokiachilia, na yule mtu kukipokea, anakipokea na anaona jinsi ulivyompa, anashangaa. Sikia niwaambieni watu wa Mungu, wakati malaika alipoenda wakati malaika Gabrieli alipotumwa akaenda kwa nani? Kwa Bikira Maria. Biblia inasema hivi, alipofika kwa Bikira Maria alimsalimu akamwambia hivi, salamu Maria uliyejaliwa neema. Amen. Ukisoma Rebeka alisema, niliposikia sawa sauti iliyoamkia katika nyumba yako siku ya leo, na mtoto aliyekuwa tumboni alirukaruka. Maria naye akasema, ni salamu ya aina gani hii? Ina maana ile salamu kuna jinsi ilivyokuwa, kuna namna ilibeba utukufu katika moyo. Kuna jinsi ukimpa mtu kitu katika moyo, yule mtu huwa anashangaa jinsi anavyokipokea, anashangaa. Yaani mtu je, wewe alivyonipa hii hela, alivyonipa hichi kitu, unaona jinsi moyo wake ulivyotoa kwako, wewe mwenyewe unashangaa. Emato Kisambaria ambaye naelewa anaongea nao, nipungie mkono namna hii. Na ndio maana haujawahi kwenye maisha yako, mnisikize vizuri, haujawahi kwenye maisha yako ukampa mtu kitu alivyokipokea afu ukamnyang'anya ukamwambia naomba, naomba. Hujawahi kutokea? Mimi nishawahi kumpa mtu kitu alivyokipokea nikamwambia naomba hiyo hela, nikaiweka mfukoni, sikumpa tena. Kwa sababu gani? Niliyogundua moyo wake hajaupokea kwa uzito. Na hata kama nikikuachia nitaumia, maana umekipokea vibaya. Na ndio maana utoaji wowote namba moja, anza kutoa sadaka kwa Mungu kwa moyo wa kupenda, moyo uliyefurahia, moyo wa shauku wa kutamani kumtolea Mungu wako. Nisikilize, nitafundisha hapo utanielewa. Nisikilize vizuri. Ukiwa umebeba kitu kwa mtu ambaye moyo wako unamthamini, utabeba shauku sana ile siku ifike ili umpe kile kitu. Ushawahi kubeba zawadi ya mtu ambaye mtu moyo wako unamthamini, yaani unatamani ile siku ifike ili umpelekee kile kitu.
Una shauku ya moyo siku ifike mapema, ama kama ni jioni ifike mapema, uende ukampa. Ndivyo ilivyo baraka kwa watu ambao wanapomletea Mungu sadaka kwa mioyo iliyochangamka, kwa mioyo ya kupenda. Ana ile shauku ya kwamba nina sadaka yangu ambayo nimeiandaa kwa Mungu wangu. Kwanza anaitamani Jumapili ifike mapema ili aende kwa moyo wa kuchangamka. Haijalishi how much, haijalishi ni shilingi ngapi, lakini moyo wako umebeba kile ambacho umekipata wewe mwenyewe, na tena kwa kuthamini una shauku ya kupeleka. Ndio maana utoaji wowote utaona furaha ya moyo. Mimi ndafundisha, japokuwa kutoa inawapaga watu shida, ndafundisha utanielewa. Hebu tufungue Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Na ule mstari wa 6 Biblia inasema, lakini nisemalo ni hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Do you see that? Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ukarimu unaanzia ndani ya moyo ili uweze kuvuna. Mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Na ndio maana maandalizi ya sadaka sio kukurupuka. Maandalizi ya sadaka sio kukurupuka. Maandalizi ya sadaka ni maandalizi ambayo unatakiwa uiandae toka nyumbani kwako na moyo wako umeibeba na uibariki. Usitoe sadaka kwa hesabu hela mfukoni. Hii 500, hii ni 1000, hii ni 2000, ndio unatoa. Watu wa Mungu ambarikiwagi. Shida ambarikiwi. Yaani ndio maana watu sikia, changement ya maisha ya Mkristo is not how he's praying. Changement ya maisha ya Mkristo ni jinsi anavyotoa, akitambua na akijua namna ya kutoa. Hakuna Mkristo atakayebadilisha viwango vya maisha yake kama si mtoaji, na akishajua namna ya kutoa, huyo Mkristo ni mtu wa kipekee sana na maisha yake ni ya kipekee sana. Sadaka ya Mkristo inayobarikiwa na inayoinuliwa, utanielewa vizuri, ni sadaka ambayo ameiandaa toka ndani ya moyo wake kuanzia nyumbani kwake. Sadaka unaweza ukaiandaa hata Alhamisi ama Ijumaa ama Jumamosi, ukaiandaa sadaka, usikurupukie kuitoa, ukaiandaa na ukainenea na ukaibeba kwa moyoni mwako sadaka. Utakuwa na hela zingine zote, lakini iliyo sadaka yako umeshaitenga ndani ya moyo wako. Usitoe kwa msisimko, usitoe kwa kiherehere. Mahali penye sadaka is a place you must be very carefully. Mahali penye utulivu na mahali penye umakini ni mahali penye kutoa sadaka. Ukikosa umakini mahali penye kutoa sadaka, utakaa kanisani miaka yote na utaona upenyo, mabadiliko, hata kama tunakuombea kila siku. We tried to pray for you much, but if you don't understand about this I'm teaching, hautaona upenyo, hautaona mabadiliko. Elewa hii siri ya ubadiliko na utukufu wa Mungu tunauhitaji juu ya maisha yetu. Tena leo sitamgusa hata mtu yoyote na siombee yoyote. Nataka leo mtu anisikie. Utukufu wa Mungu juu ya maisha yetu sisi wa Kristo ni kuona viwango vya mabadiliko ya maisha yetu, na tunavitafuta katika kutoa. Haleluya. Inaandikwa, tuko mstari wa ngapi? Wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu upenda yeye atoae. Sauti, yeye atoae. Sauti, Biblia msomi. Sauti, maana Mungu apenda yeye atoae. Kila mtu, hebu 1 2 3, turudie 1 2 3. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu. Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. 8, na Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Haleluya. Sikiliza. Mstari wangapi tunashuka? Wangapi? Wa 9, kwa sauti. 1 2 3. Kwa sauti. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. 10 kwa sauti. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Na hebu turudie 1 2 3, some watu wa Mungu. 1 2 3. Hebu wangapi wana Biblia? Hebu wangapi wana Biblia wainue mikono juu. Ina maana kanisa lote wenye Biblia ni wachache. Asiyekuwa na Biblia nitamuinua hapa, nitamtoa nje. Naomba usome kwa sauti. 1 2 3. 1 2 3, mstari wa 10, 1 2 3. Na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Sikiliza Mungu anavyosema. Sikiliza, yeye ampae mtu mbegu ya kupanda, inamaanisha Mungu ni mwaminifu, anajua ili maskini atoke kwenye umaskini apate haki ya kufanikiwa, lazima Mungu kuna kitu anakiacha mikononi mwako. Yaani lazima kila mmoja huwa anapewa mbegu kwa sehemu yake. Hakuna asiyepewaga mbegu, hakuna asiyekosa 100. Kila mtu Mungu anampa 100, ana kusudi. Ukiona unabarikiwa, liko kusudi la Mungu kukubariki. Yaani ukiona umepata hata 500, there is some purpose of God there. Ili akumultiply, ili akuzidishe, atakupa mbegu. Maana kinachozidisha na kuleta mafanikio juu ya maisha ya mtu ni pale anapopata mbegu. Anatakiwa ilenge mbegu, lazima niipande. Ukila mbegu unaua maisha yako. Lazima uwe unajua katika kila hela Mungu anayekupa kuna mbegu ambayo amenipa niipande ili kesho nivunie. Naongea na Mkristo hapa. Hebu sema amen. Umaskini unatoka wapi? Ndio maana anakuambia hapa, anakuambia kwamba kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake yakaa milele. Umaskini unatoka wapi? Umaskini unatoka pale kwa kula mbegu. Kile kidogo ambacho Mungu anakupa au kipandi au kitoi ili kikuzidishie. That's why matatizo ya kulia maisha ni ngumu sana, kwa sababu hakuna aliyefanikiwa anayepewa. Hebu nishuke hapa. Hakuna tajiri anayebadilisha maisha yake na akawa tajiri kwa kusaidiwa. No one can be a rich. No one can successful kwa maisha ya kusaidiwa. Mtu mmoja niliwahi kuona filamu fulani. Mtu mmoja rafiki yake alimuomba hela. Alikuwa ametoka jela yule jamaa. Alivyotoka jela jamaa akachukua kama 100,000 akampa. Ule jamaa alivyompa 100,000 jamaa akaikataa, akamwambia sitaki hela yako. Ule jamaa akamwambia kwa Kiingereza hivi, hii pesa haiwezi kukubadilisha chochote. Unachopewa na mtu hakiwezi kukusaidia. Ninakupa tu kama sehemu ya moyo wangu kwako. Unasikia? Yule jamaa kama amechukua ile hela.
What I mean? Napokupa hela yoyote, usitegemee itakufanya ibadilishe maisha yako. Ili ubadilishe, unajua tayari nimefaulu, nina 1,000. Hii 1,000 lazima niipande, na mahali pa kupanda lazima niibadilishe. Nimepewa kama pesa. To give you pesa, this is pesa. Nikichukua hela nikakupa, nimekupa hela. Sa ili ilete, imultiply, izae, ibadilishe hii hela iwe sadaka. Nisikize vizuri. Ibadilishe hii hela iwe sadaka. Ikiwa sadaka inaitwa mbegu, inakuwaje sadaka? Inakuwa sadaka ni pale unapoileta madhabahuni. Ukiileta madhabahuni si tena hela uliopewa. Ukileta madhabahuni inakuwa sadaka ambayo ni mbegu ulioipanda kwa ajili ikuvunie kesho, ikufungulie madirisha, ikufungulie upenyo, ikupe opportunity ya neema nyingine. Sa ukiipata hii pesa na ukabaki nayo kama pesa na ukaila mbegu usipande, unajiua. Ndio maana akasema yeye awapae mbegu za kupanda ni Mungu ndiye anatoa mbegu. Na ndio maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi hakuna aliyekosa mbegu. Sasa tunakuja leo Jumapili, wangapi wamepanda? Mimi naweza nikakwambia hivi, nikafanya mfano wa ajabu ambao mkashangaa. Nikachukua sadaka zilizomo humu nikazimwaga hapa. Alafu tukazihesabu ni shilingi ngapi. Nafikiri zikiwa nyingi tutapata 50,000. Naongea ukweli, ndio nyingi. Tukipata 50,000 alafu tuanze kuhesabu tuko watu wangapi? Tukiwa 50,000 humu ndani, ina maana kila mmoja amepanda 1,000 moja. Tukiwa zaidi ya 50, ina maana kuna ambao wamepanda 500 500. Tukiwa zaidi ya 60, ina maana kuna ambao hakupanda. Sasa huyu Mkristo anahudhuria kwa Mungu ili aweze kuinuliwa. How can you arise him? How can you arise her? Utambadilishaje kumuinua kama ajui siri ya kupanda mbele za Mungu wake? I'm teaching here. Hebu nipungie mkono. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu, nipe mbegu na nipande ili mwaka nitoke kwenye umaskini.
Na nipande ili mwaka nitoke umaskini, nitoke kwenye umaskini kwa jina la Yesu.
Nitoke kwenye umaskini kwa jina la Yesu. Sema nakataa, nakataa kuwa mtu wa kula mbegu bila kupanda kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa kuwa mtu wa kula mbegu bila kupanda kwa jina la Yesu.
Who is blessed? Nani ananielewa? Ananielewa nipungie mkono. Amen. Sasa here we come, here we come, here we come. Hapa tunakuja. Hapa tunakuja. Hapa tunakuja, okay? Una miaka mingapi haujapanda? Una miezi mingapi haujapanda? Una siku ngapi haujapanda? Mtu yeyote asiyetoaga sadaka ni mtu ambaye anatengeneza mauti kila siku ya nafsi yake. Unajua, ukiona umefaulu kuingia kanisani, unaenda kutengeneza sehemu ya uhai. Na uhai ambao unakuja kutengeneza lazima ununue. You buy it for your offering. Kufundisha kutoa naijua, lakini I'll teach you. Na Mungu akupe moyo wa nyama. Sema haleluya. Mungu akupe moyo wa nyama, sikupe moyo wa jiwe. Nina mama mmoja ninaye kumfahamu, anaitwa sijui Oteria Mtani, anaitwa Oteria Mtani. Msikize vizuri. Oteria Mtani. Yule mama alikuwa na shida na hela, lakini kwenye akaunti yake ya benki alikuwa na 550,000, ila ana shida ya pesa, anahitaji ada za watoto. Nilipofundishaga hili somo kwenye kanisa ambalo nilikuwepo, yule mama akasema, Pastor Morris, nataka nifanye biashara na Mungu. Ndio neno alinifuataga akaniambia, nataka nifanye biashara na Mungu. Nikamwambia, unataka kuifanyaje? Nina pesa nilionayo mimi, hiyo pesa naitoa kwa Mungu. Akachukua ile pesa akaileta madhabahuni. Alipoleta madhabahuni, baadaye akaondoka.
Ana mtoto yuko nchi za nje Marekani. Baada ya wiki 2 yule mtoto akamtafuta, akampigia simu. Akamwambia, mama, umeshamaliza shida zote za wadogo zangu? Akamwambia hamna. Unahitaji kama kiasi cha shilingi ngapi? Yule mama akajibu, hebu jaribu kufanya tu ambacho utaguswa mwanangu. Akamtumia dola 1500. Dola 1500 sasa na milioni 3 na pointi. Haleluya. Yule mama akaja akatoa zaka kanisani. Akasema, ise, ukifanya biashara na Mungu inalipa. Mimi nahubiri unalala tu kwa sababu huelewi. When you do business na Mungu inalipa. Jifunze kufanya biashara na Mungu, usifanye na mwanadamu. Sikia niwaambieni, nyinyi wote mlioko hapa, let me tell you this. Kwa nini nachofundisha hivi? To do the business of God. Because of that, where can you go and to find money is outside. Wapi utaenda unaikuta hela imetupwa mahali? Ukitaka utafute hela, hela unaipata wapi? Asili ya pesa ni moja. Pesa imebebwa na watu. Haleluya. Pesa haipo mtaani, pesa ipo barabarani, pesa ipo nje, pesa inabebwa na watu. Na if you want to get money, you have to, tunasema kuna ile kutarget about the people, kupata hela kwa watu, si ndio hivyo? Ina maana anauza karanga, anataka mtu aje anunue karanga ili apate hela. Kwa sababu hela haizagai. Hela inakaa ndani ya watu. Haleluya. Haujawahi kuona mtu anauza biashara lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni hajauza hata 100? Si mnanielewa vizuri? Sa kwa nini hajauza hata 100 na ana biashara? Kwa nini kila anayepita pale hajaguswa ili kununua pale? Hajaguswa ili kuingia pale. Kuna watu wanakopa hela benki, wanafungua biashara. Na anafungua biashara kweli, alafu asubuhi anakoroma kwenye ofisi. Mwisho wa mwezi unafika kurejesha. Biashara ipo, hela ipo, maana hajaingia mtu pale kununua. Hallelujah. Come back and think about the man is belong to the God. Mwanadamu ni wa Mungu. Biblia inasema hivi, pesa na dhahabu ni mali yangu, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kila mimi ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Haleluya. Inamaanisha kwamba when we did it for God, Mungu anagusa moyo wa watu. Mungu anagusa moyo wa mtu ili mtu atende kwa ajili yako. Hivi unaelewa ya kwamba ushagaomba sana mpaka ukaibika, lakini mtu hajatenda? Ni kwa ajili gani hujagusa moyo wa Mungu ili Mungu amguse? Mnaniuma, mnajua msiposema amen mnanitia, yani mnanivunja moyo. Yaani ukisema amen unanitia moyo angalau. Hebu sema amen unitie moyo. Yaani tu huo unasema amen hata kama nakufundisha vitu vya vigumu kidogo lakini vya msingi juu ya maisha yako. Sema tu amen ili unitie moyo kidogo, ubarikiwe. Haleluya. Ushaanza kuta, mimi nakuta kuna watu wanakuja, baba, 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 nina wajomba zangu wana hela, ni matajiri, nina kaka zangu ni matajiri, lakini hawanisaidii hata 100. Wanafikiri utamfunguaje? Mwambie hivi, do to God. Tenda kwa Mungu ili Mungu afungue mioyo yao. Lakini hatatenda. Haleluya. Tunapobeba moyo wa utoaji kwa Mungu, baba, leo nimepata 10,000 yako, yani Mungu wangu. Yeah. Hebu piga magoti hapo. Hebu njoo hapa mzee. Mzee njoo hapa. Yeah. Hebu piga magoti babangu kama utaweza. Yaani nakufungulia milango. Watu uliofanya nao kazi wakukumbuke. Watoto wako uliowazaa wakukumbuke. Hii hela irudi mara 10 yake kwa jina la Yesu. Mungu asemeshe uzao wako, wafanye kitu juu yako leo. Na mtu mmoja apige sio makofi ya nguvu sana. God bless you. Nenda ukae hapo. Unaona kuna kitu labda ametarget, anasema acha niipande kwenye ardhi hiyo. Anaipanda kwenye madhabahu. Mungu atafungua. Hakuna aliyepanda kwa Mungu kwa moyo mwema akapata hasara. Ni wewe hujui. Haleluya.
Ni wewe hujui. Kila mmoja na atoe. Sinaona mbegu zipo. Na ndio maana ushagaona kuna watu wengi ambao wanaingiaga kanisani na wana pesa na wanaondoka nazo na hawajapanda mbegu. Kanisa ni shamba. Haleluya. Hebu inua mikono juu. Fumba macho, nataka nifungue moyo wako. Jesus Lord. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
The way you arise your hands up and I pray for you now. Baba yangu na Mungu wangu, mikono hii inainuliwa juu. Iwe mikono yako iliyobarikiwa. Iwe mikono iliyoinuliwa. Ninaposimama kwenye madhabahu hii, fungua hii mioyo. Watambue na wafahamu na waelewe na wajue. Inua mikono juu sana, fumba macho mwanangu. Let them know ni wewe ndiye uinuaye maisha, ni wewe ndiye ufanikishaye watu. Baba, kagua mioyo ya watu wako, kagua mioyo ya watu wako, kila moja alichokibeba leo kwa ajili ya kukuletea madhabahuni. Baba, angalia moyo wake ili uweze kumbariki. Shindirabo mandirabo shikiniribu. Oh, oh. Inua mikono yako, mwambie Roho Mtakatifu, nipe moyo wa kutoa kwa hali ya moyo wa ukunjufu. Mandira mandiri muina mandiri bui. Oh, oh. Shikinderebo yekenderebo. Pandiraba yanderebo yanderama ma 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 yanderebo. Yes. Oh. Baba yangu, nakuomba leo, inua kanisa hili, inua mioyo ndani yao, ondoa umaskini wa roho. Shendirabu inamandira mayanderebo. Jesus, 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 Jesus. Have you just did something? Ushawahi kufanya kitu kwa Mungu ambacho ukasikia touched katika moyo wako? And ukasikia hapa nimetoa. Ukasikia hapa nimetoa. Nawa. Ukasikia hapa nimetoa. Asili ya mtu asiyetoa kwa Mungu ni asili ya mtu aliyebeba, ana spirit ya umaskini, ana roho ya umaskini. Ana ile roho ya umaskini. Maana asili ya maskini atoaje? Maskini anaweza kawa na hela na ukashangaa hata nyumbani kwake asitoe hata chakula na akakaa tu. Na ndio maana ukiolewa na mwanaume mwenye roho ya maskini, mimi nakwambia utakufa njaa na utakufa na chakula cha aina moja miaka yote. Na ukiolewa na mwanamke, ukioa mwanamke ambaye ana roho ya maskini, huyo mwanamke utamwona jinsi ambavyo ukijaribu kutoa tu kwa Mungu anakasirika. Tena anakasirika katika vitu vibaya ambavyo vilimuua Adamu ni aina mwanamke aliyooa. Alikuwa ni mwanamke ambaye akumshauri mwanaume kwa ajili ya kuwa mwaminifu juu ya zaka. Na ndio maana mke mwema namba moja, mke mwema lazima akushauri kumtolea Mungu.
Ukipata mke ambaye anafurahia na anakuhimiza kwa habari ya kumtolea Mungu, anataka kuondolea mauti. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye ukiwa na hela anakwambia unajua siku nyingi hatujala kanyama, tulepo basi kanyama, hakumbuki hata Mungu, mnakufa wote ndani. Na ndio maana siri kubwa ya ndoa, nawafundisha binti zangu ambao mjaolewa, ukiona mwanaume asiyetoaga sadaka muogope kuolewa naye. Nakwambia ukweli. Yaani nakupa tu siri ya ukweli. Mwanaume asiyetoaga sadaka, mwanaume asiyetoaga zaka, mwanaume anaitoa sadaka na zaka kwa kununa, ukiolewa naye unaingia kwenye asili ya umaskini na ule mwanaume. Kwa maana umaskini sio kukosa pesa, umaskini ni ufahamu na akili. Ule ufahamu ndio umaskini wa mtu. Ufahamu. Pesa sio ile iliyokuwa mfukoni. It depend about ufahamu wako. Chokola yoyote nenda kwa wakoma. Asili ya mkoma anajijua yeye ni wa kupewa, yeye sio wa kutoa. Na ukimpa hela afu muombe atakunyima. Kwa maana anajua yuko pale ile asaidiwe, haiko pale ile atoe. Na ndio maana Biblia inasema maskini atabaki maskini. Sikia Biblia inavyoongea kitu kikubwa sana watu wa Mungu. Inasema hivi, aliye na kitu ongezewa kitu, asiyekuwa na kitu unyang'anywa hata kile. Sio asiyekuwa na kitu. Biblia inasema hivi, ningepata wasoma Biblia wakaisha ifungue andiko vizuri, ningefurahia sana. Na ningepata wasoma Biblia ghafla shafungua ile andiko, ningefurahia lini niliongee vizuri hapa. Biblia inasema aliye na kitu fanyaje? Hivi hakuna sa Biblia, pastor vipi? Nifungulie ile andiko. Ni Mathayo sijui 25 ngapi? Aliye na kitu upewa, asiyekuwa na kitu, alisema asiyekuwa na kitu. Alisema, inasemaje? Alionacho.
Aliye nacho atapewa na kuwa nacho tele, bali yeye asiye nacho hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Yeye asiye nacho hata kile alionacho atafanyaje? Atanyang'anywa. Si kwamba hana, anacho lakini atoi. Haleluya. Na ndio maana atoi, yaani atoi kwa Mungu, lakini atanyang'anywa. Kinavyoondoka juu kinaendaje? Halo, ni spirit ya umasikini. Alionacho anapewa. Ndio maana wanasema maji hufuata nini? Mkondo wake. Tajiri anabakiki tajiri tu, masikini anabakiki masikini tu. Kwa nini? Utajiri uko hapa na umasikini uko hapa. Usijitie moyo, na sisi ipo siku tutafanikiwa. Kufanikiwa kwako anza kutoka hapa. Ukitoka hapa ukaanza, hebu badilisha kwanza sadaka zako. Sadaka yako ni iwe 500, iwe 1000. Sadaka zinatolewa 10,000, 20,000, 30. Sadaka inaga kiwango. Zaka ndio utalipa kiwango, sio sadaka. Kumbe tunakubaliana maskini anaweza akabaki maskini miaka yote. Na hata kile anachokipata anaweza akanyang'anywa. Tajiri anaendelea kuwa nini? Tajiri. Na ndio maana mtu aliwahi kutajirika ni rahisi tena kumuinua. Lakini mtu ambaye hajawahi kutajirika, usimpe milioni 10 atainuka. Mpe akili, mpe maarifa, mpe elimu. That's why teaching you. Mpe elimu, mpe maarifa. Unaweza kumpa milioni 10 siku hiyo akazilalia tu, akashangilia nina hela, akafuata maziwa mtindi akatulia. Ushaona mtu akiwa na hela ananunua vitu ambavyo hakuvipangilia. Sosi sikipita naomba pea tatu. Ikipita maziwa mtindi nina kiu sana naomba. Akifika kwa watoto anawapa elfu mbili mbili.
Siku hiyo atanunua kama ni nyama kilo 1 na anaisimamia yeye jikoni. Tena anaivisha yeye, anaanza kuionjea jikoni yeye mwenyewe. Yaani siku hiyo si amenunua yeye. Yaani anakalia jikoni. Mwanamke siku hiyo hutapika. Acha nipike mimi. Mgeukie mwenzio mwambie una roho maskini, wewe ni maskini, mwambie. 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 Yaani mwanamke atapigwa benchi siku hiyo, apiki. Unashangaa mwanaume yuko jikoni, kwa nini kuna nyama ya mbuzi? Anaionjea huko, anaionjea huko, ikifika juu, yani ikifika mpaka muda wa kulia, jamani maisha. Roho ya maskini naivunja kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya utajiri. Pokea ufahamu wa utajiri. Pokea roho ya utajiri. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea maarifa ya utajiri kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa kumtolea Mungu kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa kumtolea Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba 2, vitu ambavyo Mungu anaviangalia ndani ya mtu. Unapotoa sadaka unatambulishwa vitu vitatu ndani yako. Mungu ana vitu anaviangalia. Namba 2, Mungu anaangalia moyo wako wa upendo. Sadaka, Mungu anaangalia moyo wako wa upendo. Kupenda kuna gharama na kupenda kuna nguvu. If you love God, you'll make him the first one to your things. Ukimpenda Mungu, utamfanya Mungu awe wa kwanza kwa vitu vyako. Mtu anayempenda Mungu, ukipata kitu, maana mimi navyojua iko hivi, ukipata kitu kizuri utampigia simu yule ambao unampendaga ili muenjoy naye. Utapiga, yani ukipata kitu namba moja utakitoa kwa kile unachokipenda. Na asili upende usipopenda, mtu namba moja ambaye tunatakiwa tumpende kwenye maisha yetu ni Mungu. Ukiwa na matendo ya kutoa, unaonesha kabisa huyu anampenda Mungu, anamtolea Mungu wake. Kupenda si kuongea mdomoni. Upendo wote ni matendo. Biblia inaongea vizuri kwenye Yohana ile sura ya 3. Yohana sura ya 3, mimi nitasoma pointi moja tu. Kapointi kadogo tu ambako mimi kanaonesha hapa. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Na ule mstari wa 16 Biblia imeandikwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata, ni jinsi alivyoupenda ulimwengu, akuona shida kumtoa mwanao pekee kwa ajili ya ulimwengu. Akuona shida kutoa vitu vya thamani, kitu chake cha kipekee cha thamani kwa ajili ya ulimwengu. Hakuona shida. Alichotaka, kwa sababu anaupenda ulimwengu, alikubali kutoa tena mwanao pekee. Watu wa Mungu, kama kweli moyo wako unampenda Mungu, hautaona shida kutoa kwa Mungu. Hautaona shida na utatoa kabisa hata vitu vyako vyote vya mwisho. Angalia mtu unayempenda, jinsi ambavyo uko tayari kufanya vyovyote kwake. Mioyo yetu ya upendo kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anaangalia tunasifu, tunacheza, tunashangilia, tunaomba. Ikifika wakati show your heart to me, show your love to me, anaangalia upande wa kutoa. Upande wa kutoa ndio jicho la Mungu linakuaga hivi. Kwenye kutoa macho ya Mungu yako hivi, nani ananipenda? Nione mioyo ya watu. Akiangalia, na kanisa aliwezi kuinuliwa kama alimpendi Mungu kwenye kutoa.
Lazima umpende Mungu kwenye kutoa, Mungu atalibariki kanisa sana. Sema amen. Namba 3, Mungu anaangalia nini? Mungu anaangalia hiyo imani yako. Anaangalia imani yako. God, Mungu anaona imani yako, ili anaona imani yako. Unapotoa anaona imani. Watu wa Mungu, imani ni gharama sana. Imani si kuongea tu, imani ni matendo unayafanya kwa Mungu wako. Watu wengi wanasema wana imani, lakini kuprove imani zao ni kwenye kutoa. Yaani uthibitisho wa imani wa Mkristo na Mungu ni kufanya juu ya Mungu. Mtu yoyote mwenye imani kali kwa Mungu wake ni yule mtu ambaye yuko tayari kutoa chochote kile kwa Mungu. Mungu anathibitisha imani yake. Biblia inasema katika Waebrania ile sura ya 11. Waebrania ile sura ya 11. Namaliza hapa, namaliza, utabarikiwa. Hii somo nitaendelea nalo, nimekuahidi mwezi wa 8 wote nitafundisha hili, na mwenye masikio na asikie. Waebrania ile sura ya 8, ile sura ya 11 na ule mstari wa 4, Biblia imeandikwa, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani, kwa imani, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Tunaona qualification ya Abili na Kaini. Mungu alianza kuangalia imani ya Kaini na imani ya Abili. Akaona imani ya Abili ni imani kubwa, ilitoa dhabihu, ikatoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Ijapokuwa amekufa, sadaka ina nguvu ya kuongea. Anaongea, yuko hai mpaka leo, ijapokuwa amekufa. Sadaka inaachaga alama kwenye maisha ya kiroho na kimwili. Sasa nisikilize. Katika hivi vitu vitatu ambavyo Mungu anaviangalia kwa maisha ya mwanadamu, akivigundua kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu anachokifanya kwa mwanadamu anafanya nini? Mungu anampa baraka. Sema baraka. Hapo utanisikiliza vizuri na nataka nimalizie hapo. Akiona umebeba vitu vitatu kwenye maisha na unatoa hivi vitu vitatu kwenye maisha na unavibeba, Mungu anaona kweli huyu mtu anapokuwa ananitolea, huyu mtu anastahili. Kitu namba moja ambaye Mungu anamzawadia mtoaji anayetoa kwa moyo, mtoaji anayetoa kwa upendo, mtoaji anayetoa kwa imani, Mungu anamzawadia baraka, blessing. Hii ndio naiongea vizuri. Inamaanisha kwenye matoleo yako ya moyo wako, upendo wako, imani yako, zawadi namba moja ambaye Mungu anaibariki kwako, Mungu anaachilia baraka juu ya maisha yako. My God, my God, my God, my God, my God. Natamani mtu mwenye Biblia nisomee, anifungulie andiko hili ambako Mungu alipomwambia Abraham aende akamtolee sadaka. Nani anaweza kusoma hapo? Kama hujafika naomba nisome mwenyewe. Kama hujafika nitasoma mwenyewe. Nani ambaye Mungu alipomjaribu?
Mwanzo 22.
Umefika pasta?
Amen.
Ni Mwanzo sura ya ngapi?
22.
22 pasta.
Amen.
Na ule mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili na kuendelea.
Sitaki kokote. Naomba pasta, nakupenda pasta wangu, tulia kidogo.
Amen.
Tulia kidogo. Kila mwenye Biblia fungue Mwanzo sura 22. Sitaki niende huko. Tuanze kusoma mstari wa 7. Kila mwenye Biblia anasoma mstari wa 7. Biblia imeandikwa, Isaka akasema na Abrahamu baba yake, akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 5 wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Tunaenda mstari wa ruka mpaka mstari wa 11. Hapana, hebu tuende tu mstari ule wa 9, tuende wa 9. Wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanae, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akitoa kisu ili amchinje mwanae. Sauti katoka juu mbinguni hiyo. Twende 1 2 3. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Abrahamu, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 12, wote tusome kwa sauti 1 2 3. Aha. Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua nini? Kwa maana sasa ninajua ya mcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao pekee. Ibrahimu akainua macho yake juu, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanae. Mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15, some kwa sauti. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukunizuilia mwanao pekee, katika kukubariki nitafanyaje? Nitafanyaje? Na katika kukuzidisha, tuishie hapa, kuzidisha ni ya pili, tuishie baraka kwanza. Katika kukubariki nitafanyaje? Hebu sikilizeni watu wa Mungu. Mungu ametembea na Ibrahimu kuanzia sura ya 11. Inafika mstari wa 22 ndo Mungu anaongea maneno hao. Nataka niongee na mtu. Mungu amemwita Ibrahimu Mwanzo ile sura ya 11 wa Gideoni. Anamwambia toka wewe na jamaa yako katika nyumba yako, uende katika nchi itakayokupa, nami nitakubariki, nitakufanya uwe baraka, nitalikuza jina lako, nitakubariki na nitakakubariki wewe nitambariki. Anamwambia Ibrahimu anaanza kutembea na Mungu, anatembea na Mungu, anatembea na Mungu. Inafika sura 22 Mungu anamjaribu Ibrahimu. Kumjaribu Ibrahimu, anataka kuona nini kwa Ibrahimu? Vitu vitatu. Aone moyo wa Ibrahimu, aone upendo wa Ibrahimu, aone imani ya Ibrahimu kwa Mungu wake. Barikiwa, najitahidi kumpigia Yesu makofi. Haleluya. Anataka aone moyo wa Ibrahimu. Wakati anamwambia Ibrahimu, anafikiri alifikiria sana. Tena huyu mtoto ambaye nimepambana sana. Hebu sikiliza, Ibrahimu alipambana kwa sadaka nyingi sana ili ampate Isaka. Alivyompata Isaka, Mungu anamtaka Isaka. Ukiona kitu ambacho umekifight sana kukipata, alafu ukipata ili kikubariki, kitoe sadaka kwa Mungu. Sasa iko hivi, unaweza ukapambana kupata ndoa sana. Ukipata ndoa, toe ndoa yako sadaka kwa Mungu. Sema hivi, mimi na nyumba yangu nitakutumikia Mungu kwa sababu umenipa ndoa. Sasa nitasimama katika utumishi kupitia ndoa. Ukiona unapambana sana juu ya biashara, Mungu akupa biashara, ile biashara isikufanye kuzubaa na kubweteka kwa Mungu. Jitoe sasa, toa ile biashara yako kwa ajili ya Mungu ili Mungu akubariki. Maana kinachohitajika kwa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu ni baraka. Sikilizeni sasa. Naona sijaeleweka. Haleluya. Unapokuwa unatoa kwa Mungu, kitu ambacho unatakiwa ukiface na ukipambanie is blessing. Amen. In prayer.
No blessing there. Maombi hayakuletee baraka. Kuabudu hakukuletee baraka. Kinachokuletea baraka ni sadaka zako unavyozitoa kwa Mungu. Kama kuna sadaka umetoa haijakupa baraka, ongeza mpaka upate baraka. Haleluya. Utajuaje? Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Utajuaje? Kwenye Biblia sikiliza baraka ilivyo. Mungu wangu. Hebu mgeukie mwenzio, do you have a blessing? Una baraka? Hebu mwambie mwenzio hivi, unatembea na baraka? Unatembea na baraka? Ah, mbona mnanivunja moyo muongei? Mgeukie mwenzio, nyinyi mna shida gani? Hivi naongea na watu ambao ni nyinyi, mbona mnazubaa? Au nifundishe pokea? Haya sawa, twende tutoke huko. Nianze kufundisha vya kinabii. Haleluya. Muulize mwenzio, maisha yako unatembea na baraka? Baraka iko juu yako. Hebu aongee tu ukweli, anavyojibu anakujibuje, ni kweli iko juu yake? Ipo kwa asilimia ngapi? Hapana. Acheni uongo nyie. Unajua mtu mwenye baraka hafagi njaa, alii shida ovyo ovyo. Akikosa asubuhi, jioni haujui anatoka wapi. Akikosa jana, kesho amejaa. Amevunjika moyo leo, jioni kainuka ghafla. Akimwambia mtu kitu anatenda bila kusita. Do you know the meaning of blessing? Afanyiwaji fitina. Mtu mwenye baraka usimfitini, utafitinika wewe. Baraka ziko juu yake. Haleluya. Mtu mwenye baraka hata kama umeisha amekukosea, ungana naye tu, yani mumweke tu suluhisho, usipigane naye. Ile baraka itakupiga. Narudia tena, mgeukie mwenzio, baraka unayo. Sija hapana. Mtu mwenye baraka akiwa na kidogo kinaendeleaga. Mtu mwenye baraka akiwa nacho, yani kinazidi. Baraka ndio na multiply mtaji wako. Angalia wewe, kila unapokopa inashuka, kila unapokopa inashuka, yani haijawahi ku multiply. Unaanza kufuga vinaishia njiani. Let me teach this. Mrudie tena mwenzio, una baraka. Yaani wewe kwenye maisha yako unaanzaga upya kila siku. Yaani unaanzaga upya. Utaendelea miezi mitatu unaanza tena. Unaendelea miezi mitatu unaanza tena. Yaani huu ni wa kuanza anza. Yaani mitaji unachukuaga kila baada ya miezi mitatu unaanza upya. You have no blessing. Mgeukie mwenzio mwambie ukweli, baba anasema huna baraka. Naomba tu unikubalie, ni kweli baraka si unaona umeikosa huna? Eti unadai madeni miaka yote ulipwi. Hauna baraka. Ukiona unadaiwa sana ulipwi, tafuta mwenye baraka, fanya kitu kwake ili alafu akubariki uende pale. Nawapa siri, nawapa siri. Ukiona mambo yanakataa sana, unatafuta baraka. Baraka njoo kwa baba yako. Yeye amefanyika baraka juu yako wewe. Toa sadaka pale, maana ndiye madhabahu, halafu nenda ukafanye. Sikilizeni mnielewe vizuri. Kwenye Biblia kuna watoto wa aina mbili. Kuna mwana mpotevu wa Agano la Kale na kuna mwana mpotevu wa Agano Jipya. Mnawajua? Mwana mpotevu wa Agano la Kale anaitwa Yakobo. Mwana mpotevu wa Agano Jipya anaitwa tu mwana mpotevu. Haleluya. Walipotaka maisha ya kufanikiwa, kila mmoja alihitaji kwa Mungu baraka ili uipate. Sikiliza, baraka ili uipate au ipate kwa kutamkiwa. Umefanya nini ili ubarikiwe? Yakobo aliposikia Mungu baba yao anataka kumbariki kaka yake, Kwa kutafuta mawindo mazuri, hatengeneze chakula kizuri, hampelekee baba yake ale, ashibe, afurahi, halafu ambariki. Yakobo akachukua hiyo baraka, akaenda akatengeneza chakula kizuri, akampelekea baba yake. Baba yake akafanyaje? Akambariki Yakobo. Mwana mpotevu akaenda kwa baba yake akaomba mali. Baba, nipe sehemu ya mali kinachoniangukia, nipe sehemu ya mali yangu. Baba akatoa urithi wa ule mtoto akampa. Anayepewa pokee baraka. Hakikisha unatoa kidogo. Ukiona unang'ang'ana sana, tafuta hata shilingi 2000 yako, nenda kwa baba yako, toa pale upate baraka. Kutoa, njoo madhabahuni, unahitaji baraka. Mwana mpotevu alipopata mahela mengi sana, kama mabilioni ya pesa, akashangilia, akafurahi, akaondoka na hela. Yakobo kwao kulikuwa kuna utajiri mkubwa, kuna mashamba, kuna mifugo, kuna vitu vingi. Yakobo aliviacha vyote, akaenda na baraka. Tuna watu wawili hapa. Mmoja alienda na baraka bila mali, mwingine alienda na mali bila nini? Oh, sauti utanipa, mtabariki ukiongea kwa sauti. Mmoja ameenda na nini? Bila nini? Mwingine akaenda na baraka bila mali. Yakobo alienda na baraka, akaacha mali, akaenda. Unasikia pasa? Mwana mpotevu alienda na mali, akaenda na baraka ya baba. Haleluya. Wote walienda, wakaenda wote. Kumbuka Esau alipofika pale akakuta baba ametoa baraka. Esau alifanyaje? Alikasirika, akalia, akataka auwe. Hebu jiulize, kwa nini anakasirika wakati ameacha mifugo ya Yakobo? Kaacha urithi wote, kaacha utajiri wote, kaacha mashamba, lakini kwa nini? Spirit ya utajiri analenga blessing. Acha nitoe kwa baba nibarikiwe. Acha nitoe kwa Mungu, nataka baraka. Baraka ndio inazidisha. Sikiliza, wote wakaenda safari ya mbali. Yakobo alipoenda majira ya kurudi nyumbani, Yakobo alirudi na nini? Na mali na nini? Na utajiri mwingi. Mwana mpotevu alirudi na nini? Hali mbaya, amechoka. Sababu ni nini? Alikosa nini? Zile pesa zake hazikusimama kwa maana alikuwa hana baraka. Yakobo alikuwa hana mali ila na baraka. Alipofika kwa Labani, ile baraka ilitajirisha Labani. Ile baraka ilimuinua. Mtu mwenye baraka hata akiwa na kidogo kitaendaga. Mtu mwenye baraka ukianza naye kazi na pambane naenda. Pokea baraka hii mwanangu kwa jina la Yesu. You need blessing. Hebu sikiliza, una miezi 20, una miaka haujawahi kuja kanisani kutoa zaka, utoe sadaka. Unatembea na baraka ipi? Ndio maana ushaini, hauna baraka, unakuwa ni mtu wa kawaida, unakuwa ombaomba. Yule mwana mpotevu alikuwa na hela nyingi, lakini ziliisha, akaanza kuomba, akafanya kazi ya kulisha nguruwe. Baraka ile hakuwa ana baraka, ijapokuwa alikuwa na hela. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu akikupa kidogo, kitafutie baraka pale. Mbarikiwa wanangu. God bless you. Unaona hii hapa? God bless you. Do you see this? God bless you. Unaona, mimi nasema Mungu akubariki. Kwa nini? Mimi ni baraka, nastahili kumbariki. Ambaye siye baraka astahili kukubariki. Akiongea ubarikiwe, anakuwish akubariki. Madhabahu, kuhani aliyefanyika baraka ya madhabahu ndiye amebeba baraka kwa kubariki. Ndio maana sadaka yako unailenga wapi? Unapoilenga eti unaenda unampa maskini sadaka, afa anakuambia ubarikiwe, naona itika emeti na itika emeti. Maskini anakupa eti chokola anakupa, eti unampa ila Mungu akubariki.
Mimi kuna mama mmoja amenijia, nilikuwa nimekaa garage nasubiria gari. Alipofika pale, nahitaji nauli, sina hela, naomba nisaidie. Nikachukua hela yangu nikaenenea, nikaenenea, nikafunika kwa damu ya Yesu. Nikamwambia ya hapa chukua. Oh, ubarikiwe. Nikampa shilingi 10,000 kabisa. Ubarikiwe mwanangu, naomba nikupa. Akataka kuniwekea, nikamwambia wewe, mimi nimekupa, hiyo sio sadaka. Hiyo mimi nimekupa hiyo, nenda. Wewe usikunibariki. Nikampa. Angelikuwa ni mama yangu mzazi, anastahili. Mgeukie mwenzio mwambie unachokosa wewe ni baraka, na sababu ya kukosa baraka utoaji. Inua mikono mwambie Mungu nisaidie, nahitaji baraka yako. Sema tena, Bwana Yesu nisaidie. Inua mikono tufumba macho. Jesus. Mandirabo. Do you need blessing? And you want God to bless you. And you need the blessing of God in your life. Kama wewe ni mfanya biashara, kama wewe ni mfanya kazi, kama wewe ni mama wa nyumbani, kama wewe ni baba wa nyumbani, kama wewe ni mtu ambaye umeng'ang'ana sana kwa ajili ya vitu fulani hujavipata, kwa muda huu naisikia nikubariki, nasikia nitamke baraka kwako. I feel to bless you. Kila mmoja aibebe sadaka kwa moyo wake wa kupenda. Sadaka kwa moyo wako wa kupenda. Na wiki hii naitaka niibariki kwako. Tukutane Jumapili hapa, uwe na ushuhuda wa pesa, maana utembee na baraka wiki hii. Ubebe sadaka moyo wako kupenda. Ubebe 10,000, ubebe 20,000, ubebe 5,000, ubebe 1,000, ubebe 100, ubebe 200. Ni we mwenyewe kwa moyo wako wa kupenda. Na ninaomba usimame na hiyo sadaka hapo. Jehovah. Yahweh. Oh. Baraka itakayotoka nayo hapa itembee na wewe kwenye shughuli zako, utembee na wewe nyumbani kwako, utembee. Nimesema kila mmoja asimame, utembee nayo kila mahali. Wiki nzima hii itiwe wiki ya baraka kwako. Huenda unang'ang'ana na pesa ya kodi, huenda unang'ang'ana na pesa ya mtaji, huenda unang'ang'ana na pesa ya kusomesha watoto, huenda unataka malango yafunguke, huenda unataka Mungu afanye kitu juu yako, huenda unataka, umeomba kwa mtu yoyote kitu akufanyie. Naomba sadaka yako hiyo utakapoibeba ni sadaka kumwambia Mungu, naomba baraka zako ziende na mimi wiki hii, ili ziweze kunifungulia malango na ziweze kunifanyia upenyo. Mandiramo. Na unapoibeba anza kuchunguza moyo wako, uibebe kwa moyo wa kupenda. Yandirabo.